Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana ambayo inakujia kila siku asubuhi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunasema asante kwa ajili ya ibada njema ambayo Bwana umekuwa ukitupa kila siku. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayetuongoza na kututia nguvu. Asante kwa ajili anayesikia, kwa maana naye ametiwa nguvu na wewe Roho Bwana. Sifa na heshima ni zako Mungu, katika jina la Yesu, amen. Leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 18. Nitaanza ule mstari wa kwanza na nitashuka pale hadi ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa kuwa alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adam, je, ataona imani duniani? Haleluya. Hapa tunaona katika kitabu cha Luka, huu ni mfano ambao unatolewa juu ya huyu kadhi dhalimu ambaye yeye anajua kabisa hamchi Mungu. Cha kwanza ni dhalimu, cha pili hamchi Mungu, cha tatu hajali watu. Hizo tu ni sifa ambazo alikuwa nazo huyu bwana, huyu kadhi dhalimu. Na mwanamke huyu mjane, yeye alikuwa anadai haki yake kwa huyu ndugu. Anaenda kudai haki kwa mtu ambaye cha kwanza hamchi Mungu, cha pili ni dhalimu, cha tatu hajali watu. Lakini huyu mama mjane ana haki yake, anaidai. Na akasema sawa, mimi sijali ya kwamba humchi Mungu. Huyu mama mjane anasema sijali humchi Mungu, sijali wewe ni dhalimu, sijali wewe hujali watu, I don't care. Mimi nitakachokuja ni kudai haki yangu mpaka niipate. Sasa huyu kadhi dhalimu cha kwanza akagoma, akasema simpi mimi. Simpi. Mimi si dhalimu, mimi sijali watu, kwanza simchi Mungu. Lakini baadaye akaja akajifikiria akasema, hata kama sijali watu, hata kama simchi Mungu na pia ni dhalimu, lakini huu mama ni bora nimalizane naye, kwa sababu atanisumbua, ataniudhi. Kwa sababu nikimwambia njoo, nenda, rudi baada ya nusu saa, nusu saa huyo hapa. Baba, nadai haki yangu, uliniambia nirudi baada ya nusu saa. Ukienda sasa basi rudi baada ya dakika 10, dakika 10 huyu hapa. Nadhani watu mnajua kudaiwa. Kuna mtu anaweza akawa anakudai hapa, anakung'ang'ania mpaka unasema wacha tu, ni bora nikope kwa mstaarabu nimlipe huyu msumbufu, abaki ananidai mstaarabu. Yanatokea hayo. Na mnayajua hayo kwamba kuna mtu anakudai, na hamna kitu kibaya kama kudaiwa na maskini, kwa sababu maskini anakudai, ana uhitaji wa kutumia hicho kitu. Tajiri anakudai tu bana, dai ili ziende benki, lakini maskini akikudai ni kwamba anakudai hela ya kula muda huo. Kwa hiyo njaa inakufanya akukumbuke wewe unayemdai. Sasa huyu kadhi dhalimu anaangalia, anasema haya maisha hayataenda kwa huyu mama huyu. Huyu mama bora nimalizane naye, atanisumbua. Anaamua kumalizana naye na kumwambia bwana, bora chukua tumalizane, hata kama mimi ni dhalimu, sijali watu na wala simchi Mungu. Sasa Mungu anasema je, huyu kadhi dhalimu si zaidi ya Mungu? Kwamba je, watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake, ambao wana haki mbele za uso wa Bwana, wakiomba, waking'ang'ana kwa yale ambayo wameyaweka kwamba Mungu ayatende, je, hata yajibu?
Mimi sijajua una haki, una haja gani ya moyo, lakini mwanadamu awaye yote ambaye ni mwenye haki wa Mungu anayo haja ya moyo ambayo angetamani Bwana atende. Na muda mwingine umeomba, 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 lakini unaona kama vile mambo hayajakaa sawa. Leo neno la Mungu linakuja kwa ajili yako. Hili neno ni lako. Haijalishi umeomba mangapi, haijalishi umehangaika kwa muda gani, lakini Mungu anasema yeye ni bora kuliko yule kadhi dhalimu. Endapo tutaomba kwa kung'ang'ana, endapo tutaomba pasipo kukata tamaa, yeye Mungu ni mwaminifu, yeye ni wa haki, yeye ni mwema, yeye anatuwazia yaliyo mema, atatoa, atajibu kwa wakati. Endelea kuomba, endelea kung'ang'ana. Ni nini haja ya moyo wako? Iandike ile haja ya moyo wako, halafu twende mbele za Bwana tukamsihi Bwana ajibu haja za mioyo yetu. Yamkini umekaa kwa muda mrefu sana ukiomba sawa swala moja, na unadhani ya kwamba hili jambo limekuwa gumu, hili jambo labda kuna watu wengine wanasema labda Mungu hajapenda, labda namsubiria Bwana. Ni kauli ambazo kiukweli zinaweza zikawa zinakutia moyo, lakini katika ulimwengu wa roho hazina nguvu, kwa sababu huwezi ukamsubiria Bwana wakati neno linasema unatakiwa uwe kama yule mama mjane ambaye alimfuata huyu kadhi dhalimu akamsumbua mpaka alipopata haki yake. Ndio karakta, ndio sifa ya mtu ambaye Mungu anaitaka kwa huyu mtu ambaye mwenye kiu ya kutendewa na yeye, kwamba kama una kiu ya kutendewa na Mungu usikae kimya, usilale, usikae kimya, kwa sababu yeye hatakaa kimya. Yupo tayari kutusaidia, yupo tayari kujibu haja ya mioyo yetu. Omba. Umeomba mara ya kwanza juu ya jambo fulani, bado halijaondoka. Omba. Umeomba tena, lakini unaona kama hali ni ile ile. Omba pasipo kukata tamaa. Ombeni, ombeni. Biblia inasema kesheni mkiomba. Kwa sababu gani? Ni lazima tukeshe tukiomba, tuking'ang'ana, tukimwambia Mungu tunajua wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema unatuwazia yaliyo mema. Umesema hutaruhusu mguu wetu sogezwe, hutaruhusu, hutatuachilia tuwe mawindo ya adui, na wala Mungu huridhii sisi tufanyike mawindo ya adui. Ina faida gani Mungu liye hai tukawa mawindo ya adui? Ina faida gani Mungu liye hai? Leo tunahitaji sema na maisha yetu, hatutakata tamaa mpaka kieleweke, hatutakata tamaa mpaka itokee. Tutaomba mpaka jambo jipya litokee. Unaomba, unaomba mpaka jambo litakapotokea, pasipo kukata tamaa, pasipo kurudi nyuma, pasipo kunyong'onyea, pasipo kujitilisha huruma, yani mimi basi bwana, basi bwana. Hapana, ng'ang'ana. Huyu angalia, huyu mama mjane, cha kwanza ni mnyonge kwa sababu ya ujane. Ile hali ya ujane anasema ni lugha ya picha ambayo inadhihirisha hali ya unyonge, kwamba hakuwa strong. Haijaambiwa kadhi dhalimu alikuwa anadaiwa na mwanajeshi. Hiyo tayari inaleta sura ya kwamba huyu kadhi dhalimu ilibidi alipe hiyo hela haraka, kwa sababu anayemdai ni mwanajeshi. Sifa ya mwanajeshi ni ipi? Ni kwamba ni mtu ambaye ana fight, ni mtu anayepigana. Ama zako ama zake lazima kitokee. Sasa huyu ni mwanajeshi, angetolea kwamba huyu kadhi dhalimu alikuwa anadaiwa na mwanajeshi, inapoteza maana ya Mungu aliyekuwa anataka kutolea kwenye mfano huu. Ndio maana akasema alikuwa akidaiwa na mjane. Ni mjane ambaye ana uhitaji, ni mnyonge, lakini hakujitilisha. Huyu mjane hakujitilisha huruma kwamba mimi ni mjane. Alifika akamwambia, baba, najua nina haki yangu dhidi ya adui yangu, ninahitaji changu baba, ninaomba, ninahitaji changu. Anaambia rudi baadaye, baadaye nimerudi baba. Unajuaga kuna wale watu ambao unaambia rudi baadaye, anasema haina shida, saa ngapi? Saa 9. Anambia haina shida, nitasubiria hapa hapa mpaka saa 9. Yaani anakudhihirishia kwamba haondoki, yuko pale anasubiria. Kwa hiyo ukimwambia njoo saa 11, anambia haina shida, nipo tu hapa nakusubiria hapa nje mpaka saa 11. Hicho ndio kitu ambacho yule kadhi dhalimu aliogopa kwa huyu mjane, akasema bora nimalizane naye aondoke. Sasa hivyo hivyo hata sisi katika ulimwengu wa roho inabidi tunapoenda mbele za Bwana tunaambia Mungu, hatutoki, hatuondoki. Yakobo anaambia, alimng'ang'ania malaika, sasa sichomoki hapa.
Aambia leo kitaeleweka, siondoki mpaka unibariki. Nipo hapa leo, siondoki. Yakobo alimng'ang'ania akasema, malaika, sing'oki hapa, nipo na wewe leo. Yaani ili niweze kukuachilia ni unibariki, ni ukutane na haja moyo wangu. Na sisi tunataka twende mbele za Bwana asubuhi ya leo, tumwambie Mungu ili tuweze kuondoka katika uso, tuondoke katika usumbufu wa kuomba ili jambo na kukung'ang'ania. Ni lazima Mungu ukutane na haja za mioyo yetu, kwa sababu hatukulazimishi, ni ahadi. Ndivyo Mungu ulivyo, ya kwamba unatuwazia yaliyo mema, na haya mabaya yapo mbele yetu yanaenda kinyume na mpango wako. Wewe mpango ni kutuwazia yaliyo mema, haya mabaya yameingiaje? Hatuondoki mahali hapa Bwana mpaka utende. Siondoki mpaka umaskini uondoke. Haiwezekani nikawa ni mtu wa kutangatanga, haiwezekani nikawa ni mtu ombaomba kila siku, naenda kwa mjomba napigapiga tu virungu hapa, ninaenda si kwa shangazi, naenda si kwa nani. Nimekuwa ni mtu wa kukimbiwa, wanajua ehe, anakuja tu ni yule mganga njaa anakuja. Leo ninasema Bwana, ulikufa maskini nifanyike kuwa tajiri. Siondoki mahali hapa. Hapa ninafunga, sifungui leo na sifungui leo, kesho, kesho kutwa, mpaka jambo litokee. Mungu liye hai, siondoki. Umesema tuombe nayo, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Leo ninabisha, lazima ufungue mlango. Leo ninaomba, lazima unipe. Ninatafuta uso wako, lazima unionekanie. Bwana, siondoki mahali hapa. Something has to happen today. There's something has to be revealed today. Kuna kitu lazima kitokee leo, lazima udhihirisho utokee leo. Siondoki mahali hapa mpaka Bwana utakapoachilia haja ya moyo wangu. Ndivyo tunavyotakiwa kung'ang'ana, tunavyotakiwa kuomba tunaposogea mbele ya uso wa Bwana. Na mbele ya uso wa Bwana una majibu yetu. Tunamwambia Mungu, tunajua yapo majibu yetu kwako. Hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine. Unaimba na unaimba na ule wimbo kusema sina Mungu mwingine wa kutegemea ila wewe pekee Bwana. Unaimba, yani unahakikisha unaomba, unaimba, yani unamwambia Mungu leo haiwezekani. Ndio maombi ya kung'ang'ana, maombi ya kuamini unachokifanya, maombi ya kusema Mungu, something has to happen today. Kuna kitu lazima ukiachilie, kwa sababu simuombi mtu ambaye hana uwezo, ninamuomba mtu ambaye ana uwezo. Ni sawa sawa unapoenda kumuomba maskini, anakuambia sina, sina, lakini hatumwendei maskini, tunamwendea tajiri mwenye uwezo aliyevifanya vyote kwa mkono wake. Vyote ninavyoviomba Mungu ulitamka na vikawa. Ninavyoviomba leo uliviumba kwa mkono wako. Today is today, leo ni leo. Nakuja mbele ya uso wako kwa sababu vyote ninavyoviomba vipo ndani ya uwezo wako, havipo nje ya uwezo wako, vipo ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo ninakuja nikijua kwamba ninayemuomba ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, ni Alfa wa vitu vyote, ni Omega wa vitu vyote. Wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Wewe peke yako ndio uliyeumba, wewe peke yako haujaumbwa. Wewe ndio peke yako una karakta ya kutokuumbwa, uliviumba vyote. Hata hiki kinachokiomba una uwezo wa kukiumba leo. Hata hiki kinachokiomba una uwezo wa kuachilia leo. Uliachilia kwa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, unazitaja zile shuhuda, unazitaja. Uliachilia kwa huyu, ukampa na huyu, ukaachilia na huyu. Haiwezekani kwangu utaweza tu, haiwezekani, utaachilia tu kama ulifanya kwa yule, na kwangu utaweza. Ninajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Ninajua utanijibu kwa wakati. Wakati wangu ni sasa, wakati wangu ni leo. Something has to happen today, God. Kuna kitu lazima kiachiliwe leo Yawe. Nataka kupelekwa viwango vipya. Nimechoka kuwepo mahali hapa, nimechoka, nimechoka. Unaenda mbele za Bwana, unamlilia Bwana kama yule mwanamke mjane alivyoenda kumsumbua kadhi dhalimu, ndivyo na sisi tunavyotakiwa twende tumsumbue Mungu wetu kwa maombi. Ameturuhusu. Sio kwamba utakuwa msumbufu, ameturuhusu twende mbele zake kwa maombi. Ninaamini kabisa ya kwamba leo umenielewa na utaenda mbele za Bwana kwa maombi yasiyo ya kawaida mpaka Mungu aachilie majibu. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Mungu uliye hai, asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria ibada ya leo. Ninaomba Bwana ukambariki na ukamuinue katika jina la Yesu.
Ninaomba Roho wa Bwana hata wale ambao watajisikia kuambatanisha ya sadaka katika ibada hii, Mungu ninaomba ukaachilie majibu kwao. Kutana na haja za mioyo yao, wabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kila anayepanda mbegu yake katika huduma hii, Mungu kamjibu kwa moto, akaonekane akiwa kinara kila kona anapopita. Ninaomba hata kwa ajili ya partners wetu wanaosimama na sisi katika huduma hii, Mungu ninaomba partners hao ukawainue, ukawape roho ya wepesi wa kusimama zaidi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba inua partners wengine, inua watu na kabila za watu kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Uwe na siku njema kabisa na yenye mafanikio. Mungu akubariki. Amen.